HamisaMobetto amefunguka kwamba watu wengi walishawahi kwenda kwao kumtolea mahari ili kutaka kumwoa, yani kumposa, lakini ndo hivyo tu, hakuwa tayari kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya yeye mwenyewe hajajipanga. Unajua ndoa sio swala la kukurupuka, lazima kidogo ujiandae. Sasa ameyaongea haya kupitia kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM, ambapo hapa namnukuu akisema kwamba nilishawahi kutolewa posa mara nyingi sana, na wengine siwafahamu na wengine nawafahamu, lakini unakuta mambo hayajakaa sawa, maana swala la ndoa ni la kujipanga. Posa ndogo ambayo ilishawahi kuja nyumbani ilikuwa milioni 10. Mimi nina watoto na nimekuwa kwenye mazingira ya kushuhudia baadhi ya ndugu zangu wananyanyasika sababu hawana chao. Hivyo kabla sijaingia kwenye ndoa nataka nijikamilishe ili hata nikiingia niwe full, na hata miaka ya mbele ikishindikana basi niwe na vyangu. So haya ni maneno ambayo ameongea HamisaMobetto wakati akihojiwa kupitia kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM. So kama ulikuwa hujui, fahamu kwamba washakwenda watu wengi sana kutaka kumuoa HamisaMobetto, na pesa ndogo ambayo ililetwa kwa ajili ya posa ni milioni 10. Jiulize hizo pesa kubwa zilikuwa ni kiasi gani? Mimi sina majibu, nadhani Hamisa anaweza kuwa na hayo majibu ya kutuambia kwamba pesa kubwa ambayo ilishawahi kutolewa ni kiasi gani, kama pesa ndogo ilikuwa 10 million, milioni 10 Posa.
Hiyo ni posa. Posa ni kupeleka barua, si ndio bwana?
Yani kutoa maombi ya kusema kwamba jamani, tumempenda binti yenu, tunataka kumuoa, bado mahari.
Unamchumbia, na kikawaida kuchumbia mtu ni 50,000, unataka kwenye bahasha mule 20,000, 30. Sasa jiulize hapo,
Kwa nini kuna utaratibu kwamba ni kiwango fulani ama kiasi fulani, haitakiwi uzidi ama upunguze hapo?
hamna hela yoyote, lakini mara nyingi kidogo sasa hivi ni 50,000, lakini zamani kwa 20,000, 30,000 kwenye barua unatia mule, inapelekwa, unamposa mtu. Kwa hiyo kama watu wanatoa milioni 10, hiyo ni posa tu. Je, mahari itakuwaje? Alafu kwa nini ambao wanakuwa wanapata nafasi za kuolewa sana wanakuwa hapo tayari?
Alafu wanaotaka kuolewa hawazipati hizo nafasi.
Hawazipati kwa sababu wanasema zimekuja nafasi nyingi sana za yeye kuolewa, lakini anakuwa hayuko tayari, au pengine ndio si unajua tena
Kwamba nini?
eh?
Unataka kusema nini?
Baba namsubiri.
Anakusubiri wewe. Anyway, HamisaMobetto hapa ameamua kuweka wazi kikweli, na wengi tulikuwa hatujui masuala ya yeye kwenda kutaka kuolewa, watu wakienda nyumbani kutoa posa. So in case ulikuwa ufahamu, fahamu hivyo. Kama ulikuwa na ndoto kama wewe hapa ndugu yangu bwana Msolopa Esco, si una ndoto ya kumuoa Hamisa?
Ah, sina hiyo, sina hiyo.
Kwa wasema anakusubiri.
Ah, mimi nimetania tu.
So jiandae, wenzako wamekwenda na milioni 10 mpigwe chini. So jipange.
50,000 yangu.
Jipange vizuri. 50,000 sidhani kama ni vitu ambavyo vinaweza vikaeleweka. Kama watu walienda na milioni 10 na hiyo ni hela ndogo. Wapo waliweka mkwanja mpunga mrefu zaidi ya hapo na bado wakakataliwa. Anyway, niambie wewe mwanadada, unadhani posa mtu ambaye anapaswa kukulipia kwa ajili tu ya kuomba ridhaa ya kukuoa ni kiasi gani? Ama ulishawahi kutolewa posa kiasi gani? Tutaenjoy sana kusoma comment yako hapo chini. Lakini na wewe mwanaume, hebu tuambie unadhani ni kiasi gani ambacho unaweza ukalipa kwa ajili ya posa tu? Ama kama ulishawahi kuoa ama umeshaoa, tuambie ulilipa kiasi gani. Tutaenjoy pia kusoma comment yako hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia tukukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.